Kwa jina naitwa Mkaguzi Geoffrey George Mwambungu, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Katavi. Leo majira ya saa 7:30 mchana tulipokea taarifa ya tukio la moto katika eneo la kata ya Majengo, manispaa ya Mpanda. Kama ilivyo ada, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia crew ya zamu iliyokuwepo wakati huo iliweza kufika eneo la tukio kwa haraka na kuweza kukabiliana na moto huo. Kutoka eneo la tukio, eneo lilikuwa linamilikiwa na kanisa la FPCT, lakini eneo hili kama ambavyo mnaliona lilikuwa limekodishwa kwa mfanyabiashara aliyefahamika kwa jina la Thomas Mazingo mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa manispaa ya Mpanda. Kwa hiyo hili eneo ambalo limepata athari ya moto ni eneo ambalo alikuwa analitumia mfanyabiashara kwa ajili ya kuhifadhia bidhaa zake za dukani. Na moja ya bidhaa ambazo alikuwa anazihifadhi katika eneo hili ambazo zimeteketea zote na moto ni pamoja na matenki ya lita 2000 matatu, lakini kulikuwa kuna tenki la lita 1000, haya yalikuwa matano, pamoja na polypipe lola moja, pamoja na polypipe robo 3 inchi ambapo kulikuwa kuna lola 4. Jumla ya vitu vyote hivi vina thamani ya shilingi milioni 5,420,000. Kwa ujumla sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika eneo la tukio kwa wakati na tumeweza kukabiliana na tukio na kudhibiti eneo kubwa la maduka ya eneo hili kuto kuathirika na moto. Kwa hiyo sisi tunajivunia kama Jeshi la Zimamoto kwamba tumefanikiwa kukabiliana na moto kwa asilimia 100 na hakuna athari kwa binadamu, japokuwa kuna baadhi ya mali ambazo zimeteketea zenye thamani ya milioni 5,420,000. Chanzo cha moto hakijulikani mpaka sasa, lakini sisi kama Jeshi la Zimamoto wenye dhamana ya kuendesha uchunguzi wa majanga ya moto tayari tumeshatuma kikosi kazi. Kikosi kazi kiko eneo la madukani hapa kwa ajili ya kubaini chanzo halisi cha tukio hili ilikuwa ni kitu gani. Kwa sababu kwa maeneo kama ambavyo mnaona kulikuwa hakuna shughuli yoyote iliyokuwa inahusisha moto. Na eneo hili, eneo la nyuma ambapo kulikuwa kuna tukio hili, palikuwa hapana shughuli zozote za mapishi ambayo yalikuwa yanahusisha moto. Wito kwa wafanyabiashara na Watanzania wote kwa ujumla ni kwamba pindi tunapokutana na matukio au majanga ya moto au matukio yoyote ambayo yanahitaji msaada wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tusisite kuwasiliana na namba kwa kutumia namba 114 ambayo hii ni namba ya bure ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mafanikio ambayo tumeyapata leo kwa kuwahi kukabiliana na moto huu yanatokana na wananchi kutumia namba 114 na kupiga simu kwa wakati. Kwa sababu wangekuwa wamechelewa kidogo, athari ingekuwa kubwa zaidi kuliko hii ambayo tunaiona eneo la tukio.
Napenda kuwashukuru sana wananchi ambao walikuwa karibu na tukio hilo, kwa sababu ndio waliokuwa kwanza kuona tukio la moto, na baada ya kuona tukio la moto wakawa wamejitahidi kuonyesha juhudi zao za kuweza kuokoa hadi baadhi ya masimu yaliyo salimika, kwa sababu yamebakia masimu zaidi ya 16 na yaliyoungua ni almost, kwa sababu yameungua masimu tanki 3000 matatu na 1000 moja matano pamoja na ma polypipe. Polypipe inchi 2 kama lolo 2 na polypipe robo 3 kama lolo 5.
Katika shughuli za maisha ilikuwa mida kama ya saa 7 hivi, nimekaa katika shughuli tuna hapa, ghafla nyuma huku ndani ya hili kanisa tukashangaa moshi tu unawaka. Kwa tukajiuliza kuna nini? Ndio kuhamasisha kama wawili watatu kuingia huko ndani ya kanisa, tukakuta moto umeshashika mali za watu. Ndio kuhamasisha wananchi na baadhi ya waumini humu, tukaanza kuokoa mali za watu. Of course tumeokoa mali zote hizo unavyoziona hizi zote.
Tumeshukuru sana jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji ambalo limefanya jitihada kubwa ya kusababisha jambo hili kuwa na usalama na ukimya wa moto. Na tunataka hata jambo hili basi napowapa taarifa kama maeneo mengine yakitokea, waendelee kuwa na haraka hii ya kujitoa na kuweza kutoa msaada wa haraka kwa ajili ya uokozi wa maeneo haya.